Somesha shule na japokuwa nilikuwa na ufukara, sikuwa na chochote, lakini Mungu akanisaidia, nikajaribu maisha, nikapambana na maisha kidogo kidogo katika ukulima, nalima mahindi, miwa na kadhalika, napata hela kidogo kidogo, nikaendelea na maisha, nikamfundisha pamoja na ndugu zake mpaka akamaliza primary, akaenda secondary Itiero Girls, akamaliza, lakini hakuweza ku make it to university. Akaanza kuhustle hapa biashara ndogo ndogo hapa na pale hapo sehemu za Suneka. Akaendelea hivyo, ndio sasa akawa na ndoto ya kwenda ng'ambo. Alikuwa anatuambia eti anataka kwenda ng'ambo, anataka kwenda ng'ambo. Mimi nilikuwa naona ni kama ndoto, haitawezekana kwa sababu sina mtu, sina relative yeyote, sina friend yeyote, rafiki yoyote ambaye angetusaidia. Akawa anajaza jaza hizi Rotary, yani nini, green card, anajaza jaza, kibahati akapata. Sasa ikawa ni kazi ngumu kwangu kwa sababu yeye anahitaji pesa na hao watoto wengine wanahitaji pesa. Nikajaribu hapa na pale kutafuta maloan kwenye organizations hapa na pale, nikapata kidogo kidogo, mwisho nikafanikiwa, na kutokana na ukulima wangu kidogo nikafanikiwa, akaenda ng'ambo, akapata air ticket akaenda. Kufika pale akafika, akawa vizuri, akapata ni maisha pale ni mazuri, kuna vibarua hapa na pale, akaanza vibarua vyake, akaanza masomo, alikuwa anasomea nursing. Akaanza kutoka pre-nursing kidogo kidogo mpaka alikuwa sasa anafanya diploma in nursing. Wakati wa part time ndio anasoma, wakati mwingine anaenda kibarua, anapata hela kidogo, anajilipia school fees. Na hata nikamwambia ukipata kidogo ile ambayo imebaki unikumbuke, ukumbuke watoto wengine hapa. Alikuwa anapata kidogo, ananitumia, anasaidia hao wengine school fees na mahitaji mengine mengi. Maisha yakaendelea hivyo. Sasa nikaona ni kama nimepata nafuu kidogo, sikuwa na strain sana. Sasa nikaanza kumtegemea kidogo kidogo, ananisaidia, napata kidogo, analeta kidogo, naendesha maisha, hao watoto wanaendelea kusoma. Unaona? Lakini sasa bahati mbaya ndiye huyo ameenda, yaani ghafla tu hivi, hata vile ilikuwa hata mimi siamini, eh? Nimepata simu tu Friday morning, nikaangalia kwa nilikuwa naangalia kwa WhatsApp.